Wanaendana na matakwa ya sera hii ya elimu.
Ya sera ni sahihi kabisa. Ya, labda eneo ambalo ni kubwa na la msingi ni eneo la amali.
Mm.
Kwa sababu tumesema kama nilivyosema sekondari tuna mikondo miwili. Mkondo wa elimu jumla, huu mkondo wa elimu jumla hauko tofauti na hali ya sasa.
Mm.
Kwa sababu huu mkondo utatuzali, kwa sababu tunasema kwamba mikondo yote miwili ni muhimu.
Mm. Mm.
Wataalamu aina zote mbili ni muhimu. Kwa sababu pia ni lazima uwe na watu ambao ni wapenda nadharia, watu wa kusoma, ma critical thinkers hawa hawakwepeki.
Kabisa. Mm.
Ni lazima uwe na, kwa sababu hawa ndo wahadhiri wetu wa baadaye, maprofesa wetu wa baadaye hawa, wana taaluma.
Mm. Mm.
Lakini huu mkondo wa amali huu ambapo wanafunzi wetu tunapewa elimu ya kazi.
Mm.
Unaona? Na kwa kuwa kwa muda mrefu hatukuwa na vyuo vilikuwa vinazalisha walimu aina hiyo.
Mm.
Unaona? Lakini kwa hatua ambazo serikali imechukua sasa, moja ni kuvielekeza vyuo vikuu kuhakikisha kwamba vinaanzisha program za amali na ualimu.
Mm.
Program za amali na ualimu.
Na ualimu.
Kwa mfano, mathalan tuna chuo cha ufundi Arusha, chuo cha ufundi Dar es Salaam, tuna chuo cha ufundi Musti chuo kilichoko Mbeya
Mm.
Mm.
na vyuo vingine. Kwao sasa ni fursa kwa kuwa tuna mahitaji makubwa sana ya walimu wa amali.
Mm.
Kwa hiyo huu ni mkakati wa muda mrefu. Unaona? Lakini mkakati wa muda mfupi ili tuweze kupata walimu wa amali. Kumbuka kwamba amali, mkondo wa amali tumeanza kutekeleza mwaka jana,
Mm.
Mm.
kidato cha kwanza, kwa zile shule chache ambazo tulikuwa tumezichagua, shule 96 zilizokuwa zimekubaliwa kwanza utekelezaji wa mtaala mpya mafunzo ya amali.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Unaona? Lakini pia idadi inazidi kuongezeka kama mwaka jana, lakini mwaka huu shule zinaongezeka na kadhalika.
Mm. Mm.
Kumbuka kwamba pia serikali inaendelea kufanya ujenzi. Kwa hiyo sasa hivi tuna shule karibu 100 za ufundi za amali hizo ambazo zinajengwa, shule mpya
Mm.
Mm.
complete mpya kabisa za sekondari kwa ajili ya amali. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo sasa kwa kuanzia serikali imetoa vibali vya ajira kwa ajili ya kuweza kuajiri walimu wa amali.
Mm.
Mm.
Unaona? Lakini pia tunasema kwamba tutawapata wapi walimu wa amali? Walimu hawa tunasema kwamba hivi vyuo vikuu tulivyo navyo vimezalisha wataalamu wengi wa fani mbalimbali, isipokuwa tu sio walimu.
Mm.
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 Umeelewa?
Mm.
Yaani una mainjinia wazuri wa magari, una mainjinia sio wa umwagiliaji, sijui una wataalamu wa masuala ya utalii, unaona, ambao wamezalishwa na vyuo vyetu, isipokuwa tu wanakosa kitu kimoja kwamba hawa sio walimu.
Yes. Mm. Walimu. Mm.
Unaona? Kwa nasema kwamba katika mpango wa dharura hawa wataalamu hawa wataajiriwa.
Mm.
Lakini kwa mujibu wa sera ni lazima waende wakapigwe msasa, tunaita ni postgraduate.
Mm.
Mm.
Postgraduate diploma ya mwaka huu, ya mwaka mmoja, ili
Mmoja.
Mm.
kuwafanya kuwa walimu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ni mkakati wa kwanza na wa haraka ili tuweze kupata walimu waende kufundisha vijana wetu.
Mm.
Kwa sababu hawa huna cha, yani kila kitu wanafahamu.
Mm. Mm. Yeah.
Kila kitu wanafahamu.
Mm.
Yeah, kama ni carpenter, ni carpenter mzuri sana.
Ni ile tu sasa kutoa ujuzi.
Ila sasa atakuwa afundishwe sasa namna kutoa ujuzi, hizo skills, yeah, ili kwenda kwa nani?
Skills za ufundishaji sasa. Mm.
Kwenda kwa mwanafunzi.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo approach ambayo na sasa kwa mfano sasa hivi kibali, serikali ilitoa kibali cha kuajiri walimu 1000. Unaona?
Nice.
Walimu wangapi?
1000.
1000.
Mm.
Kwa ajili ya kuendelea sasa na utekelezaji wa mkondo wa elimu ya amali.
Mm.
Na hao 1000 ndani yake kuna walimu wa business studies. Kumbuka kwamba sasa hivi kwa mujibu wa mtaala mpya somo la elimu ya biashara ni la lazima kwa wanafunzi wote.
Mm. Mm.
Mm.
Unaona? Ni somo la lazima.
Lazima. Mm.
Pasipo kujali unapitia mkondo wa elimu jumla ama mkondo wa amali.
Ama.
Mm.
Unaona? Kwa nini? Ni kwa sababu somo hili linawaandaa vijana. Kwa sababu kama umepewa ufundi, ni lazima uhakikishe kwamba unabiasharisha ufundi wako ili uweze kupata pesa.
Mm. Mm.
Ndio maana ya somo hili. Yeah.
Aise, tumepata mambo mazuri kikweli, yametoa majibu ya maswali mengi ambayo tulikuwa nayo na imetupa sasa ile taswira halisi ya sera hii mpya ya elimu ambayo tunakwenda kuishi kuanzia.
Na
Tumeianza 2024, kwa hiyo tunaendelea nayo mwaka huu 2025.
tumeshaianza 24 sahihi. Na
Kubwa Januari 31 uzinduzi utafanyika na Mheshimiwa Rais ambaye ndo mbeba maono, na tunaona juhudi zake pia katika kuhakikisha kwamba sekta hii ya elimu inasimama vizuri.
ni sahihi.
Mm.
Ya, kwa kweli nitumie fursa hii kwamba kwa niaba ya wizara
Mm.
kwamba yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza kwa Wizara ya Elimu Na viongozi wetu wa wizara wakiongezwa na profesa mahiri kabisa, waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda, na viongozi walioko chini yake, katibu mkuu Profesa Caroline Nombo pamoja na manaibu makatibu wakuu, waliyatafsiri vizuri maono ya na maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Mm. Ndio.
Kafanyika mchakato wa mapitio ya sera. Sasa tuna toleo jipya la sera ya elimu ambalo kimsingi toleo hili limebeba maelekezo, sababu Mheshimiwa Rais akata anaelekeza, asema tutafanya mapitio ya sera ya elimu pamoja na mitaala ili ijielekeze kutoa elimu ujuzi. Na sera hii imebamba, tunaleta elimu ujuzi ndio mpango mzima.
Kabisa kabisa, na hiyo ni elimu bila ada.
Na tarehe 30 elimu bila ada tumesema ni katika mfumo wa umma kwa mujibu wa sera hii, kuanzia awali mpaka kidato cha sita wanafunzi wetu hawatatozwa ada.
Yes.
Elimu bila ada.
Ada.
Nitumie fursa hii kwamba Watanzania walisubiri kwa muda mrefu, wengi wametoa maoni, sasa hii sera hii ni lini, ni lini? Sasa muda umewadia. Ni tarehe 31 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center hapa hapa Dodoma.
Hapa hapa Dodoma. Bana.
Dodoma kunogile.
Ah, kumenoga sana.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote. Tayari Mheshimiwa Waziri alishatoa taarifa kwa umma kupitia mkutano wake na waandishi wa habari tarehe 10. Aliwaalika Watanzania wote kuweza kushiriki tukio hili muhimu la kihistoria kwa nchi yetu. Ni tarehe 31 Januari kuanzia saa 1 kamili asubuhi.
Sawa, sisi tumekaribia na Watanzania pia wamekusikia katika ukaribisho huu, lakini pia katika mambo mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya sita.
Na
Sasa bwana, sisi pia katika
sana ndugu mtangazaji, ya kimsingi tunasema kwamba kuna kauli moja ambayo tunaweza kuizungumza. Tunasema kwamba sera inaishi kama tunasema a policy lives with a test of time.
Mm. Mm.
A policy lives with a test of
Time.
Time.
time. Kwa hiyo unaweza kuwa na sera mpaka inaweza kata miaka 100 provided that inakidhi mahitaji ya jamii husika kwa muda huo.
Kwa muda huo.
Hiyo tunasema kwamba yani si lazima sana kufanya maboresho ya sera. Lakini tunasema sera yoyote walau kwa umri wa miaka 10 ni lazima ifanyiwe tathmini. Umeelewa vizuri eh? Hii ni standard ya kimataifa. Pamoja na kwamba unaweza sera ikaishi miaka 100 bila kuifanyia chochote, ili mradi tu ime accommodate mambo yote ya muhimu ya kijamii na mambo yanaenda vizuri.
Marekebisho. Lakini tathmini inakuwa imefanyika.
Lakini walau tunasema kwamba sera yoyote ikishaandaliwa, tunasema kwamba walau itakwenda kwa umri wa miaka mingapi? Miaka 10. Baada hapo inatakiwa ifanyiwe tathmini kuweza kuona kama bado inakidhi mahitaji ya jamii kwa wakati husika. Unaona, kama inakidhi mahitaji tunasema kwamba hakuna sababu ya kuibadilisha.
Mm.
Lakini kama unaona kabisa kwamba kuna matobo tobo ambayo yamo unatakiwa uzibe, basi unachukua hatua. Unaona?
Mm.
Sasa mathalan tukizungumza sera yetu ya mwaka 2014. Unaona? Kwanza kwa muda mrefu Watanzania wamekuwa wakilalamika juu ya mfumo wetu wa elimu kwamba hautoi.
Kabisa. Sisi wenyewe tumekuwa tukizungumza hapa.
Naam, unaona uzuri sisi wenyewe ni mashahidi. Ninyi mmekuwa mkiendesha vipindi hapa, mijadala mbalimbali inayohusu mfumo wetu wa elimu.
Ni kweli. Kabisa kabisa.
Unaona kabisa Watanzania ambavyo wamekuwa wakitoa maoni kuhusu mfumo wa elimu ya Tanzania kwamba
Kabisa.
Mm.
hauwapi vijana stadi na ujuzi wa kuweza kufanya wajitegemee. Na hicho ilikuwa ni kilio kikubwa.
Ndio, ndio. Mm.
Na ushahidi upo kwa sababu tuna vijana wetu wahitimu, tuna ndugu zetu wahitimu wa vyuo vikuu kwa sehemu kubwa, unaona wakirudi nyumbani unaona kabisa wanakuwa sio wa msaada sana kwa jamii zao.
Ndio. Mm. Mm.
Unaona wengi tu bado tuna mentality ya kufikiria kuajiriwa shughuli za ofisini. Lakini kwamba unaweza kutumia maarifa na ujuzi ulioupata ukazitazama fursa na ukageuza hizo fursa ili uweze kuishi ama kuweza kumudu changamoto za kimaisha, inakuwa ni changamoto.
Wapi hapa tulikwama? Kwa sababu tulitoka kwenye Azimio la Arusha ambapo Arusha elimu ilikuwa ni elimu ya kujitegemea, na tulikuwa tunaona pia miongozo ya elimu ilivyokuwa, masuala ya sayansi ya kilimo na nini.
Na ni sahihi, ni sahihi.
Wapi hapa tulipotea?
No, labda ni siwezi kusema kwamba tulipotea wapi. Unajua kila wakati unakuwa na uelekeo wake. Yeah, kila wakati unakuwa na Uelekeo na msisitizo.
Mm.
Inawezekana pengine sasa mambo ambayo yalikuja baadaye tukayasisitiza, unaona, katika utekelezaji pengine ndio tukaona kwamba bado yakashindwa kutupeleka kule tulikokuwa tumetamani.
Mm.
Japokuwa matamanio yalikuwa ni kwamba ni tutoke mahali tulipo twende mahali ambapo ni bora zaidi.
Mm. Mm. Bora zaidi.
Unaona?
Sawa sawa.
Yeah.
Mhm.
Na pengine unaweza kusema kwamba hata tunavyozungumza elimu ya kujitegemea ya kipindi hicho ni tofauti na msisitizo ambao tumeutoa kwenye sera ya sasa.
Mm.
Tofauti kabisa yani.
Mm.
Kipindi kile tunasema kwamba yani watoto wanavyo kupitia elimu ya kujitegemea walikuwa kama vile wanapewa hamu.
Mm. Mm.
Kwa mfano mtoto anajifunza kilimo, lakini akihitimu, yani huwezi ukamuita huyu ni mtaalamu wa kilimo.
Mm.
Mm.
Unaona? Hata kama ni msusi huwezi ukamuita kwa sababu hakukuwa pengine
Nyenzo pia zile za kufundishia.
pamoja na kwamba tulikuwa tunafundisha hizo hands-on skills.
Mm.
Yeah, lakini bado zilikuwa hatuwezi tukasema kwamba hawa ni wahitimu ambao unaweza ikitokea pengine anataka akapate kazi mahala, walikuwa hawana evidence ya kuweza kuprove kama huyu ni mhitimu na ni mbobezi kwenye eneo la kilimo.
Mm.
Labda hapo hapo katika hicho ambacho nakizungumza, nafikiri miaka kadhaa nyuma iliyopita, tulikuwa tuna shule maarufu sana
Unaona? Ndio. Muhimu sana. Tutaona hata tutakavyozungumzia kwa undani sera yetu namna ambavyo swala la umri limezungumzwa.
Mm.
Lakini safari mageuzi mengine ilikuwa ni mwaka 1974. Haya tunasema kwamba azimio kupitia azimio la Musoma. Azimio hili lilikuja kwa ajili ya kuweza kurekebisha mapungufu yaliyojitokeza kupitia azimio la Arusha.
67. Mm.
Lakini sasa tunasema sera halisi. Hii yote tulikuwa tunazungumza hii, huwezi ukaona document ukaita ni sera.
Mm.
Mm.
Lakini tunasema kwamba sera halisi, kwamba kipindi ambacho kama nchi tumekuwa na nyaraka ambayo unaweza kumuonyesha mtu kwamba hii ni sera, ni mwaka 95.
Mm.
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 Tulikuwa na sasa ndo kwa mara ya kwanza kama nchi tumepata, tukumbuka sera kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ipo katika mfumo wa sheria.
Washeria.
Unaona, lakini kwa mara ya kwanza ile document ama nyaraka ambayo mtu hata ukiichukua unasema hii ni sera ya elimu, kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1995.
Mm. Mm.
Hivyo ndo serikali sasa iliandika sera ya elimu na mafunzo mwaka 95.
Mm. Ya elimu.
Na hii sera hii ni maarufu sana.
Mm.
Unaona? Sera hii kimsingi
Hiyo ni baada ya kutoka kwenye Azimio la Musoma.
Azimio la Musoma.
baada kutoka azimio la Musoma
Kutoka kwenye darasa la 8 mpaka la 7, hii ilikuwa imeanza kipindi kipi? Kwenye Azimio la Musoma au kwenye hii?
kutoka darasa la
Kuishia la 8.
8 kuja kurudi sasa darasa la 7 ni azimio la Musoma.
Mm. Mm. Azimio la Musoma.
Azimio la Musoma.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Na uzuri na azimio la Musoma nalo likasisitiza pia umuhimu wa kuianisha elimu mtu anayopata darasani alafu na kazi anazokwenda kuzifanya.
Mm.
Mm.
Unaona? Lakini ndo kipindi ambacho azimio la Musoma lilikuja kwamba ili mtu aweze kwenda chuo kikuu, huwezi kwenda chuo kikuu bila kufanya kazi za jamii kwanza.
Mm.
Mm.
Yeah, ilikuwa tu chuo kikuu sio mtu yote tu na kurupuku na kwenda. No.
Mm.
Ukimaliza kidato cha 6 ulipaswa kwanza urudi kwenda kutumikia kijijini kwako.
Mm.
Fanya kazi kwa muda wa kutosha, na ili uende chuo kikuu mpaka watu wakukalia vikao kwamba sasa unafaa kwenda kusomea shahada.
Mm.
Unaona?
Hiyo ilikuwa mantiki yake bado sijaipata vizuri.
Naam.
Ilikuwa ni kwenda kuitengeneza jamii kwa sababu ya usomi wako, ili baadaye upate nafasi ya kwenda chuo kikuu, ama ilikuwa ni mpango aina gani yani, tofauti na mpango ambao tunauona leo kwamba unaweza ukahitimu kidato cha sita na ukawa na sifa za kwenda chuo kikuu.
Na. Kama nilivyozungumza kwamba sifa za kwenda chuo kikuu ni jambo moja.
Mm.
Lakini tulikuwa tunasema kwamba tulitamani sana kipindi hicho kama nchi vijana wetu waifahamu jamii yao vizuri,
Mm.
Mm.
waishi, wayafahamu, wazifahamu changamoto za ndugu zao.
Mm. Mm.
Unaona? Ili hata unavyokwenda chuo kikuu, utavyokwenda kusoma, unavyorudi akilini unajua kabisa kwamba nyumbani nimeacha ndugu zangu wana changamoto. Kwa maarifa unakwenda kuyapata, mwisho wa siku yarudi yaweze kuisaidia jamii yako, kuweza kuikomboa na changamoto ambazo kama msomi utakuwa umeziona na unarudi unawasaidia watu wako.
Mm. Yaje yasaidie huku. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba azimio la Musoma lilikuja na azimio la kuhakikisha kwamba tunasema integration of education and work.
Mm.
Mm.
Unaona?
Mm.
Integration of education and work.
Mm.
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 Tunasema kwamba elimu ni lazima iwiane na nini? Iwiane na shughuli ambazo mtu anakwenda kuzifanya. Usisome tu mambo ambayo yani hayaakisi shughuli za kijamii utakazo kwenda kuzifanya. Kwa sababu mwisho wa siku mtu anapohitimu kutoka kwenye mfumo wa elimu, anarudi kwenye jamii yake.
Mm.
Sasa unaporudi kwenye jamii yako ni lazima uwe na msaada kwa shughuli
Mm.
Manake kama unatoka kwenye jamii ya kifugaji, mlengo wako sasa, kwa sababu jamii yako ndo iko kwenye hilo ya ufugaji pengine na uvuvi, kwamba sasa bwana, elimu yangu mimi ili nije niisaidie jamii hii ilenge kwenye masuala mazima ya ufugaji na uvuvi.
zinazoendelea kwenye jamii yako. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Na ufugaji ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Kama ni kilimo basi ilenge hapo.
Ilenge hapo. Yaani tunatamani kila wakati, yani usukumwe na ule moyo wa kuweza kuisaidia jamii yako.
Mm.
Elewa changamoto zinazoikabili jamii yako. Unaona? Lakini sasa tamani kwenda kupata maarifa ambayo mwisho wa siku yatakuja kuwa na manufaa kwa nani? Kwa jamii. Kwa sababu elimu unayoipata si kwa manufaa yako wewe.
Mm. Mm.
Pamoja na kwamba kuna manufaa yako binafsi utakayoyapata, lakini kwa sehemu kubwa mwisho wa siku ilenge kuisaidia jamii yako.
Jamii yako. Sera hii ya mwaka 1995 ndo hiyo ambayo tumeishi mpaka tunakuja na tunakutana na hii sera mpya ya mwaka 2023.
Hapana, hapo katikati mwaka 2014 sasa tulifanya mapitio makubwa pia ya sera ya elimu ya mwaka 95, na toka hapo ikazaliwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014.
Mm. Mm. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Kutoka mwaka 1995 tulifanya maboresho, tulifanya mapitio ya sera ya mwaka 1995 na tukaja na sera mpya ya mwaka 2000 na ngapi?
Mm.
Na 14.
Mm.
Sera hii ya mwaka 2014 kimsingi ilijielekeza kuweza kukabiliana na changamoto zilizobainika katika mfumo wa elimu na mafunzo. Kukabiliana na changamoto, kulikuwa na changamoto za upatikanaji wa fursa, kulikuwa changamoto za ubora wa elimu, masuala ya miundombinu na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo sera ya mwaka 2014 ililenga kuinua ubora wa mfumo wa elimu na mafunzo ili kuleta tija na ufanisi. Lakini ililenga kuongeza fursa za elimu na mafunzo kwa kuzingatia usawa na kuendelea kuinua ubora wa mitaala ya elimu na mafunzo ambayo ingekidhi mahitaji ya maendeleo ya taifa.
Mm.
Sasa sera ile mwaka 2014 imeishi almost karibu miaka 8 9 mpaka mwaka 2023 tulipoamua sasa
Mm.
Marekebisho.
kuifanyia maboresho pia. Na baada ya maboresho hayo ndo tumepata toleo jipya sasa la sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 hiyo hiyo, lakini tunasema tunaita ni toleo la mwaka 2023.
Mm. Mhm. 23.
Na tumeita ni sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 ni kwa sababu baada ya tathmini
Mm. Mm.
Mm.
kufanyika, tuliona kwamba masuala ambayo yalikuwa ndani ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 bado ni mwafaka kabisa kuwezesha utoaji fanisi wa elimu na mafunzo Tanzania kwa sasa na kwa wakati ujao.
Mm. Mm.
Unaona, ndio maana sio sera mpya, ila ni sera ambayo imefanyiwa marekebisho, maboresho.
Marekebisho ama maboresho.
Kwa
Mm.
Mm.
maana kwamba sasa tumeongeza vitu ambavyo haikuwa navyo kwa kuzingatia sasa muktadha wa sasa, lakini bado masuala ambayo sera ile ilikuwa imeyabeba kama nilivyozungumza yanafaa kabisa kuendeleza na kuongoza safari ya utoaji wa elimu na mafunzo nchini.
Mm.
Yeah.
Mambo mapya yaliyopo kwenye sera hii mpya ambayo imeboreshwa ni yapi?
Na isipokuwa ninachotaka kusema sasa, pengine kuweka pia vizuri hoja aliyoiuliza dada Sonata ni kwamba tumeamua kurudi kwa kuwa pia tumegundua ni wapi tulikosea.
Mm.
Mm.
Umeelewa vizuri? Wahitimu wengi waliokuwa wanapitia mkondo wa ufundi, ilipofikia hatua pengine wakitaka kujiendeleza, walikuwa wanakutana na ukuta. Umeelewa vizuri?
Ah, okay,
Mm.
Unaona, unavyotazama mfumo wa elimu, unavyotazama ule muundo kwa kipindi cha nyuma.
yeah. Mm. Wa kipindi cha nyuma ni kweli.
Ndio maana tukikutana na wahitimu wengi, walio mainjinia wengi waliopitia huo mfumo wetu wa zamani, changamoto yao kubwa na malalamiko yao makubwa ilikuwa ni kwamba sawa, mimi mathalan nilimaliza kidato cha 4, nikaenda nikapata diploma ya ufundi kupitia chuo X kwa miaka mingapi?
Yeah. Mm. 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 Mm.
Mitatu.
Mm.
Mm. Kuendelea zaidi.
Ninapotaka kuendelea mbele zaidi ilikuwa haiwezekani.
Mm.
Ni lazima tena urudi kwenye utaratibu wa kawaida, usome form 6 ndio uende chuo kikuu.
Ni kweli.
Mm.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo ndio maana ikapelekea vijana wengi sasa wakaona, kumbe ufundi huu sio dili.
Hapo napo nani? Hamna maana.
Mm, mm, mm.
Unaona? Sio dili.
Mm.
Ndio maana shule nyingi za ufundi zilikuwa zilijikita zaidi kufundisha physics, chemistry na mathematics.
Ndio. Mm.
Ili watoto wakifaulu wa PCM wanaenda kidato cha 5 na 6.
Sita.
Kwa sababu malengo yao ilikuwa ni mpaka wafike chuo kikuu.
Chuo kikuu. Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini sera hii sasa imeondoa
Huo
hicho kizuizi.
Kizuizi hicho.
ukuta.
Mm.
Huo ukuta huo.
Mm.
Kwamba sasa hivi ukitaka mpaka ufike, yaani uwe ni profesa kupitia huu mkondo wa ufundi,
Mm.
Ufundi.
Mm.
Mm. Mm.
inawezekana kwa sababu mfumo nani ule muundo wa elimu umewekwa vizuri.
Mm. Unazungumzaje?
Sasa hivi tunasema kwamba kwa mujibu wa sera yetu tunasema mafunzo ya amali yanaanza kutolewa kidato cha kwanza ya amali, ambao ndio ufundi unaozungumzia.
Mm. Mafunzo ya amali ambayo ni ya ufundi.
Sasa tuna msamiati unaitwa ni mafunzo ya amali.
Ah.
Unajua pia neno hilo ufundi ni maana wengi lilikuwa lina
Linawapa tabu.
Ina ukakasi kidogo.
tunasema ni dhana, tunasema kwamba ni ina dhana finyu.
Ni kama
Mm.
Ni dhana finyu tukifikiria kwamba ufundi tu ni kutumia maguvu tu.
yes, una
Unaona, wakati kumbe pia kuna ufundi bila kutumia nguvu, unatumia akili.
Nadhani pia nyingine ilikuwa ukifeli kidato cha 4 unaelekea huko kwenye ufundi.
Hiyo ni hoja nyingine sasa.
Mm.
Hoja nyingine ambayo ilikuwa kama vile sasa ilikuwa ni unyanyapaa.
Ne.
Kwamba unayekwenda kusoma ufundi umefeli, yani wamefollow wenzio, unaona,
Umefeli huku.
Wewe umekosa mwelekeo.
unasema wewe umekosa uelekeo, unasema bwana wewe nenda kwenye ufundi.
Mm.
Na pia hiyo ilikuwa ni dhana potofu iliyopelekea tukashindwa. Kwa sababu kweli vijana wengi ambao kwa kihitimu kidato cha 4, wale ambao walikuwa na pasi za chini ndio wanaelekea huko.
Mm. Ufundi. Mm.
Lakini kwa sasa kwa mujibu wa sera hii, ufundi si tunasema kwamba si njia ambayo aliyefeli anakwenda.
Mhm.
Sasa hivi watakwenda watu waliofaulu vizuri.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo unasema yani hii ni iwe ni option ya kwako mwenyewe, kwa sababu tunasema tuna njia mbili.
Mm.
Ukifika kidato cha kwanza kuna njia ya ama uelekeo wa mkondo, tunaita mkondo wa elimu jumla na mkondo wa elimu amali.
Amali.
Unaona?
Mm.
Na kinachokupeleka huko ni sifa tu, wala sio kwamba kwa sababu umefeli huku ndio umeenda huko. Unaona? Utakwenda either njia yoyote kwa ufaulu wako.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo na huu mkondo wa amali wanakwenda vijana waliofaulu vizuri.
Mm.
Sio ili mradi hapana.
Mm.
Na lengo ni kwamba watu waweze kuona tija ya ufundi.
Mm. Yaani kama kuna kipaji kilianzia huku darasa la kwanza mpaka la sita, maana yake mnakiendeleza kuelekea njia hiyo.
Na kinaendelezwa.
Mm. Mm.
Ni sahihi kabisa.
Mm. Ehe, mambo mengine yapi?
Masuala mengine kwa haraka haraka, ndugu mtangazaji, kwanza ni elimu ya msingi.
Mm. Mm.
Elimu ya msingi muda umerekebishwa kutoka miaka 7 tulizoea, sasa itakuwa ni miaka 6.
Mm, ndio. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na wanafunzi, ile darasa la 7 lile linafanya nini? Limeondolewa.
Mm.
Unaona? Kwa wanafunzi wakifika darasa la 6 kwa mujibu wa mitaala iliyoandaliwa, watakwenda straight kidato cha kwanza.
Mm. Kidato cha kwanza watafanya mtihani kama ilivyokuwa.
Hawatafanya, of course mtihani watafanya, lakini sio ule mtihani wa kuchuja.
Mm. Wa taifa.
Mm.
Mm.
Ni mtihani wa taifa, sio kama ule wa darasa la 7 ambao ulikuwa unachuja watu wa kwenda kidato cha kwanza na wengine sasa kubaki kuendelea na mambo mengine.
Mm. Unachuja. Mm. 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 Mm.
Watafanya mtihani wa darasa la 6 wa kitaifa, tunaita tu ni mtihani wa upimaji, kujaribu kuona kama mahili ambazo watakiwa wasipate kwa kipindi chote cha elimu ya msingi, kama wanafunzi hao wamezipata na wako tayari kupokea elimu ya sekondari.
Mm. Mm.
Unaona?
Ikitokea wale ambao wamefeli kabisa.
Uzuri tunasema kwamba kwa namna mtaala ulivyosukwa hatutarajii kwamba mtu atafeli, kwa sababu ule mtaala ni wa ujenzi wa umahiri.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Unaona?
Mm.
Ni mtaala wa ujenzi wa umahiri.
Unampima mtoto kuanzia
Mahiri.
Kwa hiyo kuna
chini.
kwa kila level atakayofikia, ili mtoto aende level inayofuata ni lazima ahakikishe umahiri wa level hii ya chini ameukamilisha.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Ukikamilika ndio unapanda level nyingine.
Mm.
Unaona? Kwa sababu ni mtaala wa ujenzi wa nini? Ujenzi wa umahiri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapima unaweza nini.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini pia tunasema kwamba elimu ya lazima muda wake umeongezwa kutoka miaka 7 tulikuwa tumezoea sasa, na sasa itakuwa ni miaka 10.
Mm.
Unaona? Elimu hiyo ya lazima.
Ya lazima.
Kwa sera zilizokuwa zimepita, elimu ya lazima ilikuwa ni miaka 7. Kwa muda mrefu tumeishi, ndio maana tumekuwa na darasa la 7.
Mm.
Mm.
Lakini kwa sasa tumejikuta changamoto
Ah, okay, nimeelewa. Kwa hiyo ni darasa la sita kwenda kidato cha kwanza mpaka cha nne, hiyo yote inaitwa elimu ya lazima.
na elimu ya lazima. Kwa hiyo mtoto akianza darasa la kwanza hata toka kwenye mfumo wa shule mpaka amemaliza kidato cha 4.
Mm. Mm.
Mm.
Hii ni compulsory. Na unazungumzia elimu ya lazima, ni ya lazima kwa kujiandikisha na ni kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Ndio maana mzazi usipompeleka mtoto sekondari sasa, tunasema kwamba serikali ina haki ya kukuuliza kwa nini mtoto huyu hayuko shule.
Mm. Mm.
Lakini kwa sera za zamani sekondari ilikuwa ni kama si lazima, ni hiari. Na ndio maana tulikuwa wanaenda wachache ambao tunasema wamefaulu.
Kabisa. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi darasa kama darasa na watoto 60, wamefika darasa la 6, wote 60 wanapaswa kuingia kidato cha kwanza.
Wanatakiwa cha kwanza. Sawa sawa.
Umeona?
Mhm.
Na kwa nini serikali imeamua kufanya hivi? Tunasema elimu ya darasa la 7 kwa muda mrefu imekuwa na changamoto kubwa tatu za msingi.
Changamoto ya kwanza imekuwa ni elimu jumla haiwapi ujuzi, kwa sababu sifa ya elimu ya lazima kwamba mtoto atakapohitimu elimu ya lazima ni lazima apate maarifa na ujuzi utaweza kumfanya ajitegemee, ili asipohiari kuendelea na ngazi inayofuata basi asijisikie, yani tusiseme huyu bwana kuna kitu amepoteza.
Mm. Mm.
Unaona, ndio maana nasema kwamba a compulsory education must be complete by itself.
Mm.
Naomba nisaidie kwenye eneo hili.
Hiyo ni nani hiyo?
Tumalizie
Kwenye kata moja inawezekana kuna shule ya sekondari moja tu kwenye kata moja.
Naam.
Mfano tuchukulie labda pengine Nkuhungu.
Naam, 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 naam. Ni sahihi.
Ina mitaa 7-8 hivi. Shule ya sekondari pengine ni moja tu kwenye ile kata.
Ni moja, ni moja, ni moja.
Wanatoka wanafunzi 200 300 kwenye shule moja, ambao hao wote lazima waelekee elimu ya lazima.
Ya lazima, ni sahihi, ni sahihi.
Wanatoka kwenye shule labda pengine 8, 200 300. Huko miundombinu yetu inapokwenda ikoje kwenye hiyo shule moja ya kata?
Swali zuri sana mtangazaji. Ya serikali imejipa, unavyoleta mageuzi haya ni lazima pia uje na mikakati ya namna ya kuweza kuaccommodate.
kabisa.
Yeah, hayo yote tumeshayaona. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunasema kwamba kwa mara ya kwanza wanafunzi wote wanaohitimu darasa 6 watakwenda sekondari ni mwaka 2028.
Mm.
Kwa mara ya kwanza.
Mm.
Kwa mara ya kwanza tutakuwa na 2028, ili tutakuwa na double cohort.
Mm. Itakuwa 20 na 28. Mm.
Kumbuka mtaala huu mpya tumeanza kutekeleza mwaka 2024.
Mm.
Sasa tuna madarasa ya mawili. Kuna wale walioanza darasa la 3 mwaka jana ambao tunasema kwamba walianza mtaala mpya.
Mm.
Ndio.
Hao watahitimu darasa la ngapi? La 6
La sita.
Mm.
mwaka 2027.
27. Mm.
Lakini kuna wale wengine mwaka jana walikuwa darasa la 4, wale waliendelea na mtaala ule ule wa zamani.
Mm.
Walikuwa darasa la 4 mwaka jana, watahitimu darasa la 7.
Mm.
Ndio tunasema hao ndio watakuwa wanafunga mtaala wa zamani.
Watakwenda pamoja sasa.
Wanao watahitimu darasa la 7 mwaka 2027. Wote kwa pamoja wanatakiwa kwenda sekondari form 1 mwaka 2020 ngapi?
28.
28.
28.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni mwaka ambao tutakuwa na mafuriko ya wanafunzi sekondari.
Mm.
Lakini sasa serikali kwa sasa, kwa miaka hii sasa, yani hivi tunavyoendelea mpaka mwaka 2027 kutakuwa na ujenzi mkubwa sana wa miundombinu.
Kwa miaka hii mitatu. Mm. Mm. Mm.
Na sasa hivi uzuri, kwa kuwa tunasema elimu ya lazima ni kuanzia ni elimu ya msingi na sekondari. Sasa hivi jinsi ilivyo, kuna njia kubwa mbili.
Mm.
Tumebainisha shule za msingi zote nchini zenye maeneo makubwa ambazo zitaongezewa miundombinu ya sekondari, ili mtoto akimaliza darasa la 6 anaendelea form 1 hapo hapo.
Mm.
Ndio.
So umeelewa vizuri?
Ndio.
Hiyo ni approach ya kwanza hiyo. Lakini pia kwa shule za sekondari ambazo zina maeneo makubwa nazo zitaongezewa miundombinu ya elimu ya msingi.
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa hivi yani tunavyozungumza sasa mpaka mwaka 2027 kuna ujenzi mkubwa sana wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari.
Kwa hiyo anaweza akatoka pale la sita, kuna form 1 iko pale pale.
Iko pale pale. Na lengo ni kuweza kupunguza umbali.
Mm. Mm.
Hatutaki watu watembee umbali mrefu.
Nashukuru umemjibu bwana ili jambo.
Naam.
Tulikuwa tunabishana sana hapa akiwa haamini kwamba mambo yanaweza yakatekelezeka.
Yatatekelezeka kwa kweli.
Kwa hiyo yatatekelezeka.
Naam, yatatekelezeka.
Nataka kufahamu upande wa walimu namna gani ambavyo mmejipambanua ama sera imejipambanua.
Mambo kadhaa ambayo kimsingi ni maboresho.
Mm.
Jambo la kwanza kabisa ni tunasema kwamba ni tunatazama kwenye elimu ya awali.
Mm.
Elimu ya awali sasa itatolewa kwa mwaka mmoja. Unaona?
Mm-hmm.
Elimu ya awali itakuwa ni
Mmoja.
Mwaka mmoja ambayo ni lazima.
mwaka mmoja.
Manake kipindi cha nyuma mtoto akifika tu miaka 6 au 7 anaweza moja kwa moja akaenda darasa la kwanza.
Darasa la kwanza.
Mm.
Lakini sasa hivi tunasema kwamba elimu ya awali ni sehemu ya mfumo rasmi wa elimu na mafunzo.
Ah, okay.
Yaani kwamba katika safari ya mtoto ni muhimu anzie elimu ya awali, unaona, aingie darasa la kwanza na kuendelea, kwa sababu elimu ya awali sasa inamwandaa kwa elimu ya darasa la kwa maana inamwandaa kwa elimu ya msingi ambayo itaanza darasa la kwanza.
Mm. Lazima. Mm. Awali. Mm. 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 Mm.
Na hii itatolewa kwa mwaka mmoja, tofauti na ilivyokuwa wengi standard kwa ilikuwa imezoeleka ilikuwa ni miaka hii miwili, lakini bado ungekuwa na miaka mitatu, minne, na kwa kadiri ya uwezo wa mtoto.
Mm. Mm.
Lakini tunasema kwa umuhimu kabisa elimu hii itatolewa kwa mwaka mmoja, na uandikishaji kwa watoto hawa ni miaka 5.
Mwaka mmoja.
Tofauti na sera ambayo tumefanyia maboresho ilisema kwamba uandikishaji kwa elimu ya awali ni miaka 3 hadi 5. Lakini Lakini hii tumeweka umri mahususi wa miaka mingapi?
Miaka 5.
Miaka 5,
Maanake darasa la kwanza ataanza akiwa na miaka 6.
akiwa na miaka 6. Na
Mazingira ambayo yametengenezwa kuhakikisha kwamba elimu hii ya awali inaendana na watoto wenyewe, kwa sababu ni watoto wadogo, na ukizingatia shule nyingi za umma hazikuwa na hayo madarasa ya elimu ya awali.
na ndio.
Sasa mazingira ili kuendana na hii sera ikaleta matokeo ambayo tunayatarajia, mazingira yako vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji, dada Sonata.
Mm.
Kama nilivyozungumza, kwa sasa kwa muktadha wa sera hii
Mm.
tumesema kwamba elimu ya awali ni sehemu ya mfumo rasmi wa elimu na mafunzo.
Mm.
Unaona? Lakini unavyokwenda kwenye kutazama mazingira halisi ya utoaji wa elimu ya awali nchini, kimsingi si hayapo katika viwango ambavyo vinavutia.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini pia mazingira ya utoaji wa elimu ya awali nchini yametofautiana kutoka eneo moja na maeneo mengine.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa sera hii imejielekeza kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu ya awali.
Mm.
Unaona? Kwa sera iliyopita tunasema kwamba ilikuwa imeelekeza kwamba walau kila shule ya msingi ya serikali iwe na darasa la elimu ya awali.
Awali. Mm.
Unaona?
Mm.
Kila shule ya msingi iwe na darasa la elimu ya awali.
Ya awali.
Sasa unapozungumza darasa, utakwenda kuna madarasa ya elimu ya awali, yaani darasa hilo lina watoto mpaka 400.
Mm.
Unaona? Yaani uwiano wa mwalimu na mwanafunzi.
Mm. Kwa sababu ni moja ambayo limeelekezwa kwa mujibu wa sera.
Unaona? Unaona? Ilikuwa pengine ukienda pengine kwenye shule binafsi ndio unakuta kwamba wala kuna shule ya elimu ya awali.
Mm. Awali. Mm.
Unaona? Lakini kwenye mfumo wetu wa serikali tulikuwa hatuna shule za elimu ya awali.
Mm.
Tuna madarasa ya elimu ya awali. Sasa sera hii imejielekeza kuweza kutanzua hizo changamoto za utoaji wa elimu ya awali nchini kwa kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu ya awali.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo, sera hii imejielekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ya elimu ya awali.
Mhm.
Lakini imejielekeza kuhakikisha kwamba walimu wa elimu ya awali wanazalishwa vyuo, yani wanaandaliwa kwa idadi ya kutosha. Make wengi unakuta kwamba unafundisha kwenye, unajua ufundishaji wa elimu ya awali tofauti na elimu ya msingi.
Mm. Mm.
Maanake hili ni eneo la ubobezi.
Mm.
Yaani sio eneo la kila mtu anaweza kumfundisha mtoto wa elimu ya awali.
Maana
Unaona?
kuna malezi yanaingia hapo.
Ya, kuna malezi, kuna mbinu zenyewe za ufundishaji ziko tofauti, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Kwa ni eneo hili la ubobezi kabisa yani.
Mm.
Unaona? Na kitu cha kwanza ambacho serikali imeweza kufanya kupitia mitaala hii iliyoboreshwa ni kwamba elimu ya awali inakuwa ni profession.
Mm.
Yaani mtu unapoenda kusoma unakwenda kusomea elimu ya awali yenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unakuwa ni mbobezi wa elimu ya awali.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo tunatamani sana sera hii ituzalishie walimu wa elimu ya awali ya kutosha ambao sasa serikali itawaajiri.
Ndio. Mm.
Unaona?
Mm.
Unaona?
Ndio.
Lakini pia sera hii imejielekeza kuhakikisha kwamba tunakuwa na vifaa. Unajua darasa la elimu ya awali ni tofauti na madarasa ya juu. Darasa la elimu ni lazima liongee.
Kabisa.
Unaona? Ni lazima lifanye nini?
Mm. Mm.
Yaani unapokwenda kwenye darasa la elimu ya awali lizungumze, yani lisiwe bubu.
Lizungumze. Mm. Mm.
Unaona, ukitazama kuta zake, ukitazama mandhari yake, ni lazima yani mfanye mtoto apende shule.
Mm. Kabisa.
Unaona?
Mimi.
Ya utoaji wa elimu jumuishi.
Mm.
Utoaji wa elimu jumuishi.
Jumuishi. Mm.
Unaona? Na anapozungumzia elimu jumuishi unazungumza utoaji wa elimu na mafunzo ambapo wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapata elimu pamoja na wenzao wa kawaida. Unaona? Tunaondoka kwenye dhana ya kuwatenga, unaona, wanafunzi wenye mahitaji maalum pekee. Lakini sera hii imesisitiza sana umuhimu wa kubaini mahitaji maalum ya kila mwanafunzi. Unajua tuna changamoto kubwa, tunakuja kubaini watoto wetu hawa, yani wakati muda umeshafanya nini?
Yeah.
Umeshapita.
Mm.
Kumbe inatakiwa tangu mwanzo uwe umeshabaini mahitaji maalum ya mwanafunzi huyu ili uweze kuchukua afua stahiki za kuweza kumsaidia ili atakapoingia kwenye mfumo wa shule basi yani apate elimu na mafunzo kwa kutumia afua stahiki ambayo haitamwacha nyuma.
Mm. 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 Mm.
Unaona, unaweza ukampeleka mtoto darasa la kwanza, kumbe ana tatizo la usikivu, la kusikia.
Kusikia. Mm. Mm.
Lakini umekwenda naye unakuja kubaini hapo pengine ikiwa kidato cha kwanza unasema huyu mtoto kumbe ana changamoto ya nini? Ya kusikia.
Mm. Mm.
Kumbe sasa miaka yote hiyo aliyoishi shule ya msingi amejifunza kwa tabu.
Mm.
Kumbe itakuwa umeshabaini tangu anavyoingia darasa la nini? La awali, kwamba huyu mtoto ana changamoto ya nini?
Mm.
Ya kusikia.
Ili kuanzia anapoanza elimu ya awali tayari kuwe na afua stahiki za kumsaidia mtoto huyu tangu anavyoanza, ili haki ya kupata elimu isije ikafanya nini, isije ikapotea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa sera hii imejielekeza kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wenye changamoto hizo za mahitaji maalum wanabainishwa mapema, na ili sasa serikali sasa itakuja na program maalum za kuweza kuwasaidia watoto hawa ili wanapojifunza na wenzao wasijifunze kwa shida.
Mapema. Mm. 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 Mm.
Lakini pia sera hii imesisitiza kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu kwa kuzingatia mahitaji maalum ya wanafunzi wetu.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ukiwa na darasa la kwanza, darasa lolote lile, ni lazima liandaliwe kuzingatia standards ambazo pia ni jumuishi.
Mm.
Unaona? Ili watoto wote wenye mahitaji maalum wasijisikie vibaya.